Msimbazi Simba inaarifiwa wamemalizana na kocha Ivan Minaert mwenye leseni ya UEFA kutoka nchini Ubelgiji ambaye anakuja kusaini kandarasi ya kuwa kocha Simba kwa mradhi kuchukua nafasi ya kocha Van der Broek ambaye ameachana na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tayari wamemsajili pia Perfect Chikwende kutoka timu ya Platinum ya Zimbabwe na kiungo Lwanga ambao wameongeza nguvu katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola anagusia faraja aliyoipata mara baada ya kucheza na Platinum na kuinasa saini ya nyota Perfect Chikwende na ubora wa kiungo Lwanga kutoka nchini Uganda.
Ni sehemu nzuri ya kuweza kumwangalia mchezaji kama unaweza kumuona katika mechi mbili mfululizo ambazo anacheza nayo kwao na kwetu na akaperform kwenye kiwango kizuri. Nafikiri kama una nafasi ni sehemu sahihi ya kumchukua. Unajua ni uzuri msajili mchezaji ambaye umekwisha muona na unamuona akiperform vipi kuliko kumchukua mchezaji ambaye hujamuona. Kwa mimi nafikiri wanafanya kitu cha kisawa cha kuweza kumwangalia mtu yuko vipi hasa anapocheza na sisi na kuweza kumchukua kwa kuweza kutusaidia. Mimi nafikiri usajili unaenda vizuri.
Ongeza.
Nafikiri ni miongoni waanza kuja kwa mahoji midfield wa hatari katika ligi yetu. Ni mtu ambaye kiukweli ana uwezo mzuri, ana umbo zuri, mpambanaji, ni mtu ambaye anayejua mpira kwa sababu ukiangalia hajafanya mazoezi muda mrefu na tulimchukua akiwa hayuko kwenye ligi na alivyofika hapa alipata matatizo kidogo, aliugua. Tumeendelea kwenye mashindano ya Mapinduzi akiwa hajafanya mazoezi zaidi ya mwezi. Kwa hiyo namuona ni mtu ambaye anakwenda juu. Ukiangalia mechi ya kwanza tuliocheza hakuwa kuna kiwango kizuri, lakini ukiangalia mechi ya pili ambayo tulicheza na Namungo namuona performance yake inapanda, ila muangalie kwenye finali anazidi kwenda juu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana akifanya mazoezi na akirudisha fitness yake ambayo alikuwa nayo toka mwanzoni. Ni mchezaji ambaye anaweza kuja kutusaidia sana.